Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News, na katika wasaa mwingine tuelekee tena huko mashariki mwa DRC Congo ambapo M23 wameanzisha mapigano tena huko Kivu Kusini licha ya kuazimia kusitisha mapigano. Ikumbukwe Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya DRC, aliwahi kunukuliwa siku ya Jumanne akisema kwamba wametangaza kusitisha mapigano, lakini hatuna imani na usitishaji huo wa mapigano. Na wakati huu mapigano yameanza tena katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusini mwa Kivu licha ya kusitisha kwa mapigano na kundi hilo la M23. Ripoti zinadai kwamba mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya Kongo yameongezeka mapema siku ya leo Alhamisi huko Nyabibwe, eneo la Kalehe. Siku ya Jumatatu waasi walitangaza kusitisha mapigano kwa sababu za kibinadamu, wakisema hawakuwa na nia ya kukamata maeneo yoyote baada ya kuteka mji wa Goma. Mamlaka ya Kongo inasema shambulio la leo la waasi wa M23 katika maeneo ya serikali linawakilisha ukiukwaji wa makubaliano yake yenyewe, likitoa siku mbili zilizopita. Baada ya kushikilia mji wa Goma, M23 ilitaka kuteka mji wa Bukavu ambao ndio mkubwa zaidi katika mkoa wa Kivu Kusini. Hata hivyo, inasemekana kwamba walikabiliwa na upinzani mkali kutoka katika vikosi vya DR Congo pamoja na vikosi vya Burundi ambavyo vilitoa tena vijiji kadhaa vilivyokuwa vimetekwa na waasi hao huko kusini mwa DRC. Serikali ya Jamhuri ya Watu wa Burundi imeamua kupambana kwa ajili ya watu wa Kongo na kwamba imesema ipo tayari kwa mapambano dhidi ya kundi hilo la M23. Hata hivyo, inashirikiana na serikali ya DRC katika mapambano na imeapa kwamba kamwe M23 hataweza kuvuka na kuweza kufanya mashambulizi katika eneo hilo la Kivu Kusini. Hata hivyo, inasemekana kwamba kuna makabiliano makali kutoka kwa vikosi vya Burundi ambavyo wakati huu vimeamua kupambana kweli kweli dhidi ya kundi hilo la M23. Serikali ya DRC imeanzisha harakati za kusajili raia kujiunga na jeshi ili kuzuia Bukavu na maeneo mengine katika jimbo hilo kuangukia mikononi mwa waasi hao wa M23. Hata hivyo, inashangaza baadhi ya mataifa hasa ya SADC kuamua kuondoa majeshi yao, na hii ni kile kilichotokea kwa rais wa Malawi Lazarus Chakwera kutangaza kwamba anaondoa majeshi yake huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la mashariki, hasa Goma ambapo jeshi lake limekuwepo. Na hii ni katika kile alichokisema kwamba ni baada ya kutangaza kwa M23 kwamba wanasitisha mapigano, na ni tangazo lililotolewa siku ya Jumatatu, na wanasema kwamba wanapisha masuala ya haki za kibinadamu na masuala ya basi mtazamaji, hali ndivyo ilivyo huko katika maeneo ya kusini mwa Kivu, na ni mapigano makali ambayo yanaendelea hadi wakati huu ambapo tunakujuza habari hizi, na raia wanaonekana wengine kuondoka wakibeba baadhi ya vifurushi, na ni katika kile wanachosema kwamba ni katika kuogopa kupoteza maisha, lakini pia kujeruhiwa. Endelea kutufuatilia, tutaendelea kukujuza mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini hasa katika eneo la Afrika Mashariki, hasa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Tutakujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni kupitia The World News.